Kwa mara ya pili mtawalia katika hafla ambazo kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka hajahudhuria, wengi wanazidi kuulizana Kalonzo yuko wapi?
Unajua Kalonzo Musyoka alikuwa kingpin wa Ukambani, sio sahi, alikuwa kingpin wa Ukambani.
Pengine unasema si saa nani yule ambaye
No, sio sahi, sio sahi.
Katika hafla ya leo ya kongamano la ugatuzi ambayo Rais Uhuru Kenyatta alitarajiwa kuhudhuria, Raila akawa ndiye mgeni wa heshima. Kalonzo bado hakupatikana katika eneo ambalo wengi wanasema ni ngome yake.
I was in Makueni 2 weeks ago and I knew that this conference was coming and I promised the governor that I would come.
Kulingana na seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr., Kalonzo Musyoka alikuwa amealikwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora. Wanasiasa wengi kutoka eneo la Ukambani wamekuwa wakimsuta Kalonzo Musyoka kwa madai hajakuwa akiwaleta pamoja.
Kuna shida kwa sababu ya migawanyiko. Unapata magavana wako peke yao, Kalonzo wako peke yao. There's something we call unity of purpose. Tunafaa kuungana kama jamii ndio tuende pale national level tuka negotiate as a community, lakini hizi migawanyiko hazitusaidii.
Saa hii after that kuna kitu imeingia Ukambani inaitwa UDA ama Hustler Nation na it is a threat, imekuwa threat sana kwa chama ya Wiper na unafaa ujue kuwa now 800 zenye zilikuwa 2017 hazitapatikana next year so zimedidimia, zimeenda chini na kwa table venye umesema unakuwa recognized kwa kile chenye unaleta, what are you bringing on the table? So saa hii atakuwa na ile weak negotiation, na ndio sababu unaona inakuwa ngumu sana hata mtu kama Raila kuchukua Kalonzo kama running mate.
Katika hafla hii viongozi wengi wameonekana kumuunga mkono Raila Odinga kwa matamshi yao.
We have had a lot of theories and principles being espoused by some. I am yet to hear anything at all on what is it that you propose, and I here, the Right Honorable Prime Minister and your party, and so two others.
Zablon Macharia, Undugu TV.